Hapa ni katika ardhi ya visiwa vya Zanzibar, ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar, ambapo ndege hii kutoka nchini Afrika Kusini kwa mara ya kwanza inatua katika ardhi ya visiwa hivi adhimu hapa visiwani Zanzibar. Hili ni soko jipya la safari za moja kwa moja za ndege kutoka nchini South Africa kuja hapa visiwani Zanzibar, na leo hii ndege hii imekuja na abiria zaidi ya 100. Hii ni hatua muhimu katika kuimarisha soko la utalii visiwani Zanzibar.
Na leo hapa kwa furaha kubwa tumeipokea ndege nyingine ya kimataifa ya shirika la ndege la Airlink kutoka Afrika Kusini ambayo leo imewasili hapa na abiria 124. Na shirika hili la ndege litakuwa linafanya ruti mbili kwa kila wiki, na tunategemea kwamba kila mwezi tupate au tutapokea wageni au watalii zaidi ya 1900 hadi 2000. Lakini pia shirika hili la ndege la Airlink ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu watafungua safari tena nyingine ya moja kwa moja kutoka Cape Town kuja Zanzibar. Hii ya leo ni kutoka Johannesburg kuja Zanzibar, lakini Oktoba itakuwa ni Cape Town kuja Zanzibar. Kwa hivyo kwa kufikia mwezi wa Oktoba Novemba mwaka huu ni kwamba tunategemea kupata watalii wageni 4000 kupitia ndege hizi mbili za Joburg na Cape Town kuja hapa Zanzibar. Na haya ndiyo mafanikio makubwa ya zile juhudi za kila siku za viongozi wetu wakuu wa kitaifa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kutengeneza ule mpango mzima wa diversification au uongezaji wa mfumo mzima wa watalii wa kigeni wanaokuja hapa Zanzibar.
Tourism is a key component of the island's economy, accounting for 30% of its GDP. Airlink operates new full-service flights with our brand new state-of-the-art Embraer E19 E2 aircraft, which will support this continued growth and prosperity.
Kwa hiyo kitendo cha ndege hii kuamua kuja hapa ni mwendelezo wa ile imani ambayo inaonyesha mashirika ya ndege duniani kwamba Zanzibar ni sehemu salama, lakini uwanja wetu wa ndege uko salama, unatoa huduma kwa kiwango cha juu cha kimataifa kinachokubalika. Lakini pia vile vile hii inaonyesha kwamba yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais anafikia anapotoa katika hotuba zake kwamba anataka aongeze idadi ya utalii kwa kuweka miundombinu, tunaiona kwa vitendo. Kwa sasa tunaendelea kuongeza miundombinu kwa kujenga kumalizia Terminal 2, lakini vile vile tunajenga daraja ambalo litaunganisha Terminal 3 na Terminal 2. Lakini baada ya kumaliza hivi muda mfupi mwishoni mwaka huu inshallah tutaanza kuanza matayarisho ya kujenga jengo jingine la Terminal 2A ambalo sasa hivi linatumika kama ni Terminal 2.